Na sasa ni Lipuli atamkaribisha Alliance. Mashabiki na wadau mbalimbali wanaendelea kujitokeza katika uwanja huu wa AzamComplex Chamazi. Walipoteza mechi zao za kwanza, Alliance akifungwa mabao 2-0 na Stand United. Timu zote mbili tayari zimekwisha ingia kiwanjani kwa ajili ya game kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kama ambavyo anaonekana Alliance, lakini hawa ni Lipuli wana Paluhengo, huku mwamuzi akiwa ni Thomas Kimanga. Kikosi cha Lipuli kama ambavyo kinaonekana, badiliko ni la wachezaji wawili tu ambao walikosekana katika mchezo ambao walifungwa mabao 3-1. Wachezaji wawili na wenyewe wamebadilika ambao watakwenda. Hili ni benchi la ufundi kwa Lipuli cha mchezo, na tayari mchezo umeanzishwa. Mpira ambao unaondolewa na Lipuli katika mechi hii ya kwanza siku hii ya leo, Lipuli dhidi ya Alliance. Nikumbusha hapo baadaye kutakuwa na mechi nyingine. Jina langu ni Ayubu Hinjo. Haya, inaingizwa cross ya juu kule, kamata, bado hajaruhusiwa kupiga huo mpira. Haya, tayari asharuhusiwa sasa, pigwa mpira wa moja kwa moja na kutoka nje, goal kick. Atafanikiwa kuwahi, amefika na kurejesha tena ule mpira kwenye mchezo. Wilfred Spika kibuyu kile mpira ambao bado kwenye maya ya Bana Paluhengo, apigwa kona ndefu ile juu. Abdulkarim Doto anavushwa na Good Luck, pangua mlinda mlango, mpira ambao kwenye hatari bado, naambiwa ni nini, nageuka piga acrobatic ile ya ubishi ubishi, lakini mpira unaondolewa. Lipuli nao anatengewa pembeni Wilfred Jonas. Wilfred mimi na cross kwenda upande wa pili kwa Nasri Mubarak, anaweka cross ile, shindwa kufanya kitu, aligusa vibaya Mwalugaja Baraka, anazungusha ule mpira juu juu ndani kule, Lukarim anakamata, wako vyema Alliance, anachukua tena mpira Vuai na picha pasi nzuri ndani, lakini anambia ni offside. Benjamin Ramadhan ameonekana kamtegwa kuotea wakati pasi inatoka. Mrisho Haruna pasi yake inakamatwa ile, wameshaanzisha kona fupi hiyo, na ninginizwa cross kubwa kubwa ndani kule kwenda gonga kichwa ile, na mlango alikwenda, anaambiwa ni foul. Alikwenda kipa akagongana na mchezaji wa Alliance. Tayari sharushwa hiyo ngoma, mpira ambao unajazwa header ile anakamata Francis Chipeta. Alliance ni timu ambayo ilishuka daraja 2019-20, wakati huo wanacheza ligi kuu ya NBC. Haya, anakataa tena. Haya, inaingizwa tena ile cross kwenye nafasi hiyo, free header, na bao la kuongoza ni kwa Alliance. Benjamin Ramadhan akiwa katika eneo huru pasipo kukabwa na mchezaji yoyote wa Lipuli, ana dive na kupiga kichwa ambacho kinawapa uongozi na furaha kwenye benchi.
Ilipigwa ile krosi, Benjamin Ramadhan akaweka utosi na kuandika bao la kwanza kwa Alliance. Lipuli wana kazi ya kufanya, wana kazi ya kufanya. Inapigwa ile shuti la maana nyepesi kwa kipa. Mfungaji wa bao sasa Benjamin Ramadhan poteza mpira ambao ana control, azungusha tena hiyo pasi kwenda kumtafuta mfungaji katika eneo zuri ambaye ni offside. Offside. Alikuwa katika eneo la kuotea juu na kataliwa na Geoffrey. Bado mpira kwenye nafasi nzuri, jaribio linakuwa kubwa. Goal kick. Kipa alitoka kwenda kupangua, lakini ambaye amecheza foul ambaye alikuwa kikwazo kwa kipa kati ya rushwa na kuingiza cross nyingine, gonga header ile, lakini hakuna athari yoyote kwa Alliance, wanatoa mpira. Ilikuwa nyepesi sana ile kwa Francis Chipeta. Ndio mpira wekwe wekezo lango la Lipuli. Baraka Mwalubunju. Baraka inasetiwa na Isaya Mgode. Haya, Baraka Mwalubunju anateleza na kupoteza huo mpira. Inapigwa cross nyingine ndani, wanakwenda kuandika bao la pili. Offside. Mrisho Haruna. David Mwinuka. Nyosha ni mguu David. Kutoka nje. Na filimbi ya mwamuzi nasikika ikiukamilisha mchezo kwa dakika 45 za kwanza. Uko nami Ayubu Hinjo. Kutane kipindi cha pili.
Naam, na hizi ni takwimu Rashid, kama unavyoziona hapo.
Of course.
Haya, tayari mwamuzi amesha ruhusu mchezo huu kuanza kwa kipindi cha pili. Kwa cross ndani katika eneo zuri, akutana nayo ile na kwenda nje, off target. Bado mpira hujapigwa. Naona kuna incident imetokea katika tukio la upigaji wa kona. Haya, tayari asharuhusiwa kupiga hiyo kona. Mpira mrefu unavushwa, unagonga kichwa, wanakataa Alliance. Wanapelekwa mbali. Neko pasa chini chini, anakwenda Hassan Mohamed. Hassan kwenye eneo zuri anashindwa kufanya kitu, anakamata mlinda mlango. Kipa kamata huo mpira. Alliance ambao anakwenda kushambulia pasi kwa Hassan Mohamed. Anaiacha moja kwa moja kwenda kwenye eneo zuri kwa upande wao, tandika mpira ambao anakwenda kupiga nyavu za pembeni. Ramadhan mfungaji wa bao. Nafasi kipindi cha kwanza kuwapa bao la uongozi Alliance ambao limedumu mpaka muda huu. Piga fataki ile na mpira ama yuko upande wa pili, chukua Benjamin tena. Ramadhan Benjamin ateleza mpira ambao unaishia kwenye mikono ya mlinda mlango. Ni cross ambayo anakwenda kuishia kwa kipa kitoka kwa Saidi Ngoma. Mabadiliko yanafanyika, wachezaji watatu kwa mara moja. Anapewa tena Wilfred Jonas ambaye ni offside kwa Wilfred. Geoffrey Fanueli aingiza cross ile kubwa kubwa ndani huko, kipa anakamata, kinaambiwa tayari ulitoka nje. Geoffrey Fanueli michezo foul, mpira uende lango la Lipuli na anaoneshwa kadi ya njano.
Anaonyeshwa kadi ya njano mchezaji ambaye ameingia dakika chache zilizopita kuchukua nafasi ya Jackson Ndonde katika eneo la ulinzi. Mhando anaweka cross kubwa ndani kule, gonga kichwa Baraka, hata hivyo amesukuma kule, amepata shida Lucas Yosia. Timu ambazo zimetoka katika makundi mawili tofauti katika First League na ndio ambao anashambulia sasa Alliance. Hassan Mohamed anaingiza mpira kwa mguu wa kushoto, anatoka nje na goal kick. Inaanzishwa tena katika eneo zuri, anakwenda kushambulia Alliance, piga ule mpira na kamata Abdulkarim Doto. Haya, tena mpira unaanzishwa ule juu, anakataa. Bado wako kwenye nafasi nzuri Alliance kutafuta bao la kusawazisha. Inaingizwa cross nyingine, inawekwa heda ile kwenda juu. Mlinzi wa kati alikutana nayo cross nzuri sana, lakini kipimo cha mpira. Haya, Hemed Ameir chukua tena ule mpira, anamweka mtu chini, anaiseti vizuri sana kwa Mhando, anaingiza cross ndani kule, nakataliwa. Inawekwa pasi pembeni kwa mguu wa kushoto kwenda kutafuta nafasi, anaipata na kumkamua mtu Innocent Haule. Shaka yupo chini, mlinzi wa kushoto wa kikosi cha Lipuli Andrew Mhando. Tiba inaendelea bado, kinakiwa hapa kocha wa zamani wa Mbeya City, Azam, Yanga na Ihefu Juma Mwambusi tangu siku ya kwanza kwa hapa, ikiwa ni sehemu ya waratibu wa mashindano haya. Hii hapo alikamuliwa na pengine kushtua goti, alipunguzwa foul. Hiyo ni faida kwa Alliance. Amewekwa chini mchezaji wa Alliance katika harakati za kuwania mpira, lakini akitolewa na kwenda kupata tiba zaidi Hassan Nyanyumba. Hassan Mohamed, 4 kwa 3, atafanya nini Alliance? Anaingia kwa eneo la hatari, anapunguzwa mtu, inatengwa tena pasi, bado amerejea wachezaji wa Alliance kulinda eneo lao, naenda chini, goli anarusha, akana amepata shida Geoffrey Fanueli, mchezaji wa Alliance, mlinzi wa kushoto huyo. Muza amechomoa kadi ya njano na anamuonesha mchezaji huyo Geoffrey. Haya, pengine nafasi hiyo kwa Vanapalu Hengo, tandika ule mpira, anafanya save nzuri sana Francis Chipeta. Hii hapa nafasi na mlinda mlango alifanya kazi yake nzuri kabisa, akaokoa hilo shambulizi. Emmanuel ameondoa Emmanuel Leonard ambaye ametumika mkono wa Yohana Shija. Mwamuzi ameona kwamba ni mkono ulitumika ule kucontrol mpira. Anapigwa mpira moja kwa moja kweka ndani katika dakika za nyongeza zile 5, anaitumia vyema Hemed Ameir kuweka mambo sawa kwa Lipuli. Vanaparu Hengo wanarejea sasa na kuweka uzani ule kwenye level. Ni benchi wanawaita kwamba rejeeni kwenye eneo ili waweze kuanza ule mpira haraka haraka. Pigwa foro moja matata sana, akaambiwa kula chuma hicho. Francis Chipeta amenyooka, lakini wapi, bao la kusawazisha hilo.
Kwenda kushambulia tena ule mpira. Baraka cheza mlinda mlango Fanuel Geoffrey, na filimbi ya mwamuzi inaokamilisha mchezo. Uwanja wa Azam Complex Chamazi. Sina lingine la ziada. Lipuli FC 1, Alliance FC 1. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo.
Azam TV, burudani kwa wote.